Jamal Islam TV, television ya Kiislamu.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Ndugu yangu Muislamu, nasaha yangu fupi ambayo ninaitoa ni kukuonyesha usiku huu ambao tunauanza hii leo katika mausiku yale adhim makubwa sana sana sana. Hivyo nikaona tusiingie ndani ya mausiku huo, ila nimesambaza nasaha kwa Muislamu asa ikaweza kumsaidia. Ni mausiku ambayo ndiyo katiba yetu ya kitabu kitukufu Qur'ani kimeshuka ndani yake kutoka kwenye samaa sabia, mbingu ya saba kushuka kwenye mbingu ya dunia. Ni katika mausiku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya sura ya 44 Suratul Dukhan aya ya 3 mpaka ya 4, inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tumeishusha Qur'ani ndani ya usiku wenye baraka sana, usiku adhim sana. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, katika usiku huo anapambanua Mwenyezi Mungu mambo yake, mipangilio yake na kadhalika, na hivyo yanapangwa mambo mengi ndani ya usiku. Ni usiku mkubwa sana. Hivyo ndugu yangu Muislamu, ni usiku ambao sio wa kupoteza. Allah Subhanahu wa Ta'ala akaja kuzungumza Lailatul Qadr, usiku wa makadara. Wama adraka ma Lailatul Qadr, kitu gani kitakujulisha usiku wa makadara? Manake anaukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lailatul Qadri khairun min alf shahr, usiku wa makadara ni bora kuliko miezi 1000, sawa na miaka 84. Wewe ukijipanga ukadiriki swala ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, wewe unahesabiwa umediriki swala miaka 84. Ukitoa sadaka katika usiku huo umetoa sadaka miaka 84. Umemsabih Mwenyezi Mungu katika mida hiyo, umemsabih Mwenyezi Mungu miaka 84. Chukua mfano hii iweke kwenye akili. Wafanyakazi katika kiwanda wakaambiwa mkiripoti na kutonda kazini time za usiku mpaka alfajiri siku hizi 10, basi mnaandikiwa mshahara wa miaka 10 mbele. Hawa watu bila shaka watashindana, hakuna ambaye atasinzia, kila mtu ataonekana yuko shujaa na hodari kazini. Mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio miaka 10, Mwenyezi Mungu anakupa miaka 84. Kumbuka ndugu yangu Muislamu, alishuka malaika Jibril alayhi salatu wassalam mara ya mwisho kushuka kwake kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo hakuendelea kushuka Jibril, lakini anashuka kila mwaka mara moja. Anasema Allah, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka ndani ya usiku wa makadara huo malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, timu la malaika na Jibril akiwa ndani ya timu hilo. Akili inajiuliza, je, Jibril si malaika? Si angesema tu Allah tanazzalu almalaikatu fiha, wanashuka malaika ndani ya usiku huo, lakini akasema na Jibril akiwemo. Ni kuzidi kukuza cheo cha usiku huo, usiku mkubwa sana. Bimaana malaika Jibril kiongozi katika malaika, na cheo kikubwa na daraja kubwa katika malaika. Hivyo ni kama mfano utasema wanakuja marais mbalimbali kutembelea Burundi na Obama akiwemo. Hii bila shaka mtu anaupa huyu msafara uzito wa kipekee, manake panakuja na wale marais ambao wanatajika katika ulimwengu. Wanakuja maimamu wa haram mbili, Makka na Madina Burundi, na Sudesi akiwemo. Sudesi ni katika maimamu, lakini medam ni kipenzi wa watu, naye akiwemo. Inaonyesha daraja na uzito wa msafara huo. Hivyo ndugu yangu Muislamu, alala, wallahi nakuhusia, si usiku wa kulala. Kama ni kulala tumelala na tutalala sana. Wewe utalala, mimi nitalala, mpaka mbavu zitaoza, wadudu watatoka kwenye mbavu kaburini, talala. Lakini mwenye kulala vizuri ni ule mwenye kulala wakati wa kuamka, yeye mwenyewe anasangaa, manake anashtuka kama vile alikuwa amepumzika zake masikini. Nafsi ilikuwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala imepumzika, nafsun mutmainna, nafsi nzuri ya mtu mzuri, alirukua, kasujudu, alitoa sadaka, alifuata mambo yote ya kheri, imetulizwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siku ya Kiyama zinaagizwa hizi nafsi kwa wenye nazo, watu wanatoka makaburini, wako watu wazuri, alama zitadhihirika. Wao wenyewe wanasema man ba'athana min marqadina, nani katuamsha muusingizi wetu? Jamani, tulikuwa tumejilalia sie, tulikuwa tumepumzika, tena nilikuwa sijapumzika vya kutosha. Man ba'athana, nani kaja kutuamsha?
Watavyoona alama mbalimbali. Sasa maskini, mazingira yamebadilika, wao wenyewe wakiwa uchi na kadhalika, na hivyo ndio wanasema hadha ma waada arrahman wa sadaqa almursalun. Haya ni yale ambayo alituahidi mwingi wa huruma Allah subhanahu wa ta'ala. Walisema kweli mitume. Hii siyo siku ya kawaida, hiki ni kiyama. Hawa ni watu wema wanajionea kaburini, walikuwa wamepumzika pamoja na mbavu kuoza na wadudu kutoka, lakini nafsi iko kwenye hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, haya mtu hayafikii ila kwa juhudi. Wallahi, simama katika mausiku haya 10, msabih Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mausiku haya 10, toa sadaka sana katika masiku haya 10, jikurubishe na jisogeze kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya mausiku haya 10, ili udiriki zile kasoro ambazo waweza kuwa ulizifanya kwa bahati mbaya ndani ya masiku 20 yamepita, hasa ukafunga lile tundu na ukajikuta umeingia ndani ya rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Tazama, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walillahi, na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, fi kulli laila, katika kila usiku, utaqa minan nar, wako watu ambao anawaacha anawatenga mbali na moto wa Jahannam. Kila usiku anawatoa watu walikuwa wamewajibikiwa na moto na kuwaweka kuzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe acha kulala, amka dada, amka mama, amka, amshaneni nyumbani, ihuisheni nyumba yenu kwa ibada, mtajeni Allah subhanahu wa ta'ala, jikurubisheni, kimbilieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mausiku ambayo siyo ya kupoteza, siyo ya mtu kuzembea, ni mausiku ambayo yanaanza kwenye usiku wa leo. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala mimi na nyie atuweke katika waja wake ambao wamediriki mwezi wa Ramadhani wakafanya mengi ya kheri kujisogeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala na wakakubaliwa matendo yao. Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidina Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jamal Islam TV ilo bora. Jamal Islam TV.